Mimi na katabia fulani kale ka au nisifanye. Maana kama wale wanajua kuliko mimi. Yaani ndio hapo kashida kangu. Na najua kwa kashida kapo kwa watu wengi. Sasa kuanzia leo hapo kashida kakome, fanya vitu vinavyokukwaza, vinavyokukera. Katikati ya hivyo vitu hivyo, there's a very big door. There's a very, very big door. Trust me. Push yourself harder. There is nothing such as magic. Miracles happen when you're working. Being uncomfortable every single day. Unaomba kitu ulicho nacho mkononi ni nini? Ni wewe mwenyewe, lifestyle yako, mazingira yanayokuzunguka, mitikasi ya maisha yako, up and down, up and down, kutafuta kwako, kupambana kwako. That's where you get your personal strength and that's where you come and get a definition ya personal strength. Maisha ni kupambana na maisha ni safari. Jamani, mimi naitwa Najma Paul, ni mtangazaji wa vipindi East Africa TV na radio,
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.
na namshukuru Mungu, na niwaambie tu journalism ni kazi yangu ya kwanza and probably inaweza ikawa ni kwa kuajiriwa labda ni kazi yangu ya mwisho, sababu yani mama asiponiteua itabidi rais anayefuata aniteue au tutapigana, yani vyovyote vile. I don't know how I'll get there, but I will, because I didn't know how I would stand here today. Yote ni neema ya Mungu. Lakini pia ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Kovu la Thamani Initiative. Nipende kuwashukuru organizers. I think kushiriki kwenye online, eh? Yeah, so hii mara ya kwanza, mara ya pili physically. Mara ya kwanza, yes, sijazeeka hivyo babu. Mara ya kwanza. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni. Unajua way way back Luvanda waliwahi kutufundisha akasema, ukiona umeenda sehemu umefanya kitu ukaitwa tena na mara ya pili ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna wengine ukiondoka wanasema alhamdulillah, bora kaondoka. Alikuwa anaongea nini yule? Jamani, hata hawakukumbuki. Yani make sure kwenye maisha yako unakumbukwa, yani kwenye listi ya vitu unakumbukwa. Mimi namshukuru Mungu kwamba House of Wisdom mmenikumbuka na mmenipa nafasi hii. Walionitangulia kuzungumza, Seba mwanangu umetisha sana. Wewe kama staff mwenzangu, ningekupa hiyo 10,000 ila nimepewa na cha kupewa huwa hakitolewi. Hivyo lakini zaidi ya yote namshukuru sana Mungu amenipa kibali na afya na nafasi ya kusimama hapa. Shemeji yenu aliniombea jana. Yeah. Sasa mimi topic yangu bwana nizungumzie kwenye eneo la personal strength na ni jinsi gani ambavyo tunakutana na changamoto zinazofanya sisi tunashindwa kuwa na personal strength na kusimama. Personal strength inaingia kwenye mambo mengi sana. Inaingia kwenye confidence, inaingia kwenye ujasiri, kwenye kujikubali, kwenye kuwa na uwezo wa kujisimamia na kusimama wewe mwenyewe binafsi, inaingia kwenye mambo mengi. Labda kwanza nianze kwa kuzungumzia hili eneo la what's your definition of personal strength? Wewe mwenyewe unaidefine kama nini? Nguvu binafsi unaidefine kama nini? Ama unaielewa vipi? Ama kitu gani ambacho mimi nikikuuliza sasa hivi what's your personal strength, utaniambia ni hichi, and that's how I define it, kwa sababu this is what gives me strength. Neno la Bwana likiandikwa si ndio limeandikwa? Ehe, lakini neno la Najma, neno la Seba, neno la Luvanda, neno la Alima linaweza likawa ni la kwake. Wewe pia una neno lako. Kwa hiyo personal strength kwangu mimi inaweza ikawa ni definition yangu. Umeelewa? Labda mimi kwangu mimi personal strength I define it through maisha yanavyonipiga na matukio ya maisha yanavyonipiga and how nina overcome hizo changamoto za kimaisha. Hapo ndo napo gain my personal strength. Mwanamke kuingia hedhi na kutoka ni personal strength. You don't know how that hectic it is. You don't. No, naomba pochi yangu. Because you don't, I'm telling you. Don't, usinione na heels hapa. Yanipita dakika 3 zilizopita hali yangu. Na kuna definition ya strength za watu wengine ambazo ukisikiliza, kwa sababu pengine tunatofautiana age, tunatofautiana experience, tunatofautiana maisha tunayoishi, tunatofautiana mazingira, ndio inayoweza kukupelekea wewe ukaona labda huyu ana strength kuliko mimi. Lakini trust me, hata kama atakuwa unakiona ni kidogo, wewe pia una strength kwenye hicho cha kwako. Sijui tumeelewana mpaka hapo? Na hivi vitu vyote huwa vinatoka kwako. Kwa hiyo definition kubwa ya personal strength, it starts and it begins with you. Ni wewe mwenyewe, Lifestyle yako, mazingira yanayokuzunguka, mitikasi ya maisha yako, up and down, up and down, kutafuta kwako, kupambana kwako, that's where you get your personal strength and that's where you come and get a definition ya personal strength. Kila mtu ana strength yake. Kuna mwingine akikosa hela hapa sasa hivi, yani hapa ameona ulipata amenipa, anatamani aniambie naomba hiyo 10,000. Yani siwezi kuishi bila hela, siwezi. Sasa zamani mimi nilikuwaga na hicho kitu. Yaani nilikuwaga naijua kwanza nilikuwa na vitu viwili. Nilikuwaga naumwa nikikosa hela na nikikosa bando. Yani I can't. Siwezi. Nikikosa kuwa online, I believe nimekosa some of the opportunities. Sababu ofisi yangu iko mtandaoni. Kuna watu wanatafuta kwenye emails, kuna vitu nikipost, kuna content, nikikaa mtandaoni na natafuta content zinakuja kwa kuangalia vitu vya watu wengine, na mimi na join vya kwangu, nasema this can actually be a content. Natengeneza, natuma. Yaani ni sawa sawa unamwambia sasa hivi Mwijaku kaa wiki out of social media. Hawezi kuelewa. Yaani hiyo ni vita kubwa sana. Unafikiri anaweza? Hawezi. Kwa hiyo kila mtu na uwezo wake. Sasa mimi naomba nianze kwenye points zangu. Kitu cha kwanza baada ya kukwambia what's your definition of personal strength, ukishaijua and what's your personal strength, baada ya kujua hiyo definition, cha kwanza, personal strength can be motivated na mazingira yanayokuzunguka na jinsi unapokabiliana na harakati za maisha. Nadhani hiyo tayari nimeshaisema. Lakini pia la pili ambalo nataka nikwambie ni kwamba do not depend to gain ama to acquire your personal strength from other people. Kuna watu wengine ambao they believe hawawezi kwenda bila watu fulani, na wanaamini wale watu ndio wanawatia nguvu, yani wanawafanya zile weakness point zao zinaondoka, anaweza sasa akaenda vizuri. Wasipokuwepo wale watu hawaendi. Umewahi kumwona mtu analia kwa sababu kuna mtu amevunja naye ushosti, na ni mtu mzima kabisa, anajielewa, yani ni mtu mzima. Umewahi kumwona huyo mtu? Sasa ngoja niwaambie mimi kwa mfano, kuna siku tulikuwa tumeenda juzi kati tu hapa, nilikuwa na host event moja, nikamsimamisha mwenyekiti wa hiyo event aje azungumze. Anazungumza mbele ya mgeni rasmi, mgeni rasmi aliyekuja, ngoja nisiwe details sana, tuonekana anakujisha siri za clients. Amefika pale mbele akaanza kuzungumza, nikaambiwa kwamba ana speech ya kusema. Sasa ndo mwenyekiti, ndo mwandaaji, so why not? Nikampa nafasi. Akafika pale mbele akaanza. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, mgeni rasmi asante kwa kuja. Akaongea vizuri mwanzoni, akaelezea kuhusiana na kikundi chao kimeanza lini, kinahusiana na nini, akaelezea vitu vyote. Sasa unajua mgeni rasmi akija kibongobongo, mimi uelewa wangu huwa tunakuwaga tunaelezea vitu tulivyoweza kuvifanikisha na changamoto tunazokumbana nazo, si ndio? Ili mgeni rasmi aone ni jinsi gani anaweza akasupport au anaweza aka add up kwenye speech yake. Yaani ni sasa uko mbele ya rais ukiongea, akisimama ndo unamsikia anasema, ila pia nimewasikia ndugu zangu wa TRA au nimesikia TANESCO mmesema kitu fulani. Acheni niwatolee mfano TANESCO, yani niacheni tu. Ehe, kwa hiyo ile vitu vyote vile akawa anaongea. Sasa yeye kuna kile kipengele cha changamoto akasema, lakini tofauti na hivyo the success na the achievements na changamoto za kuwasilisha mgeni rasmi. Akasema mama, kikundi hichi kuna wanawake ni viburi. Mimi MC nimekaa kule kwa DJ niko sababu inahusiana nini na MC? Na wewe mgeni rasmi wa watu jamani, mambo hiyo ya kikundi. Mimi nikasema nimpe chance. Let me not judge, ngoja nimsikilize. Kuna watu wana viburi, tunasema tuchange kwa wiki, hawachangi. Kwenye mikutano hawahudhurii. Lakini pia kuna watu humu ndani hatupendani. Nikasema ila wanawake kweli tunakuwa led na emotions. Hasa inahusiana na nini? Tuongeeni realistic jamani. Wewe umemwita sasa hivi rais kwenye kikundi chenu, mtaanza kumwambia sisi kwamba hatupendani? Kwa hiyo akawa anaongea vitu ambavyo baadaye nika realize you can be a leader, you can be someone with title, you can be someone ambaye tunakuangalia, we're looking up to, lakini bado ukawa una weakness ya kujua namna ya kuchuja. Mimi wanasemaga hekima ya kujua kwamba hili jambo ni la sasa hivi, hili sio la sasa hivi, hili la kuwasilisha hapa, hili sio la kuwasilisha hapa. Kwa hiyo hata alipo mwenyewe mgeni rasmi hatukuzungumza any, sijui nisemaje, yaani hatukuzungumza any productive issues za kujua namna gani kile kikundi kitaenda mbele. Mgeni rasmi naye akainuka akachamba watu. Speech yake nzima ilikuwa ni kuchamba, alichamba, alichamba. Yaani mimi sasa nikasema okay, mimi sitaki kujifanya machino. Hadi DJ Na watu wake wa sound wakawa wananivuta, MC samani, wewe mwenyekiti unamjua? Nikamwambia namjua. Kwa nini anaongea vitu kama vile? Na kwa nini pia mgeni rasmi naye kadakia kaanza kuchamba watu? Samani, hivi nyinyi wanawake mna shida gani? Do you think that is ethical? Nikamwambia unanichamba mimi sasa na wewe. Kwa hii event shageuka kusemana. Kwa hiyo unaangalia, una realize kwamba muda mwingine personal strength yako inakuwa inakosekana kwa sababu unakuwa hujui namna ya kubeba vitu, kuchuja vitu, hujui wakati wa kitu, hujui namna ya kufanya vitu, hujui sehemu ya kuzungumza vitu, wapi pa kwenda, wapi pa kutokwenda, kipi cha kufanya, kipi cha kutokufanya, vyote hivyo. And you are so weak with little things that trigger you in life. Kana kwamba, ngoja niwaambie, mafanikio hayaanzi tu huko nje, umeanza kubuild things, umeanza kufanya biashara, umeanza kuwa kilimo, umeanza kufanya kitu fulani. Hapana, it starts with you. And that's why imetamkwa personal. And that means you don't need strength from other people. At the same way, you are not supposed to depend other people kukutia strength ama kutokutia strength. Sasa hivi unavyoona organizers, mimi kwa kufanya events na experience yangu, naelewa how stressful they can be. Lakini imagine kaka angekuja hapa, angekaa amesimama yule mwanzilishi akaanza sema Watanzania tunachelewa sana kwenye event. Hivi mnajua mmechelewa sana leo? Hebu tungekuwa tunaelewana hapa. Kwa hiyo that means when we say personal strength, it's personal. So it begins and starts with you. Kwa kuanza kujiangalia we mwenyewe, kujikosoa we mwenyewe, kuangalia hapa na shida hii na shida hii. Mimi nina hasira sana, mimi nina temper, mimi nakimbiliaga kujibu vitu sisikilizi, mimi nina changamoto 1 2 3. Ukianza kuangalia kwenye personal level, utaweza kuangalia kwenye level ya kijamii na watu wanaokuzunguka, kwa sababu hapa duniani tunakutana na watu tofauti tofauti na kila mtu amelelewa na traditional na culture zao. Kwa hiyo utakapokuja huku nje utakutana na watu tofauti kabisa. Utakapokuja kufika kwenye, wangapi tumeolewa hapa? Wangapi tumeoa? Walioko kwenye ndoa mtanisaidia. Yaani kwa wale ambao mpo kwenye ndoa au ambao unaishi na binadamu mwenzako ambaye hujamzaa wewe na hujamlea wewe, utaelewa ni jinsi gani utahitaji kuwa na personal strength. Uongo? Hata kama umekaa na kiboyfriend. Wewe just imagine mtu anafika pale, anakuja, anaingia. Kafika, amekuja pale anavaa. Hi babe, za kwako. Kavua tai hapo. Babu, hii tai huoni hapa unyanyua ukapeleka chumbani? Maana ya mke ni nini? Hey? Hata hayo yanatokea wapi jamani? Kwani wewe kuinyanyua hii na kuiweka, akija amevua viatu. Sasa mama, tupa huko. Wewe yani just imagine kama una personal ile strength yenyewe ya kibinadamu. Kifuatacho eatv Isidingo. Yaani hapo ni Isidingo the need. Ni kupigana na kubishana na kupigana. Kwa hiyo it starts with you. Ukianza kutafuta kwamba nahitaji mtu aje add value kwenye maisha yangu. Napokuwa na mwanaume nataka yani aongeze kitu. Ananifanya napata nguvu, ananifanya na amenifanya nimekuwa mkimya, mtulivu. Hapana, hajakufanya yeye. Ni vitu unapokutana navyo kwenye hiyo ndoa, kwenye haya mahusiano, kwenye hiyo kazi, ndio vimekufanya umekuwa hivyo. It has nothing to do with your boss. Kwa hiyo ukianza kuvuruga huku ndani, wewe mwenyewe personally, huko nje pia kwenye jamii utavuruga, kwenye kazi za watu utavuruga, kwenye malengo utavuruga, kwa sababu usipokuwa hata na personal strength ndio unajikuta unaanza kupata attacks na pressure. Sasa hivi umefika mwezi wa 10, ukimwangalia yule pale amejenga, huyu anaoa, yule anaolewa, huyu ana iPhone 15, huyu ana gari jipya, huyu sijui kadhaa. Wewe ukijiangalia unasema mpaka sasa hivi robo ya malengo niliyoandika hamna nilichotimiza. Unaanza kulaumu serikali. Ukitoka serikali unaanza kulaumu wazazi wako, wazazi wangu, utasikia mtu anasema I have child trauma. Yaani nina trauma ndio ilisababisha mimi nimefika hapa. Hapana. Personal strength helps you to understand kwamba even if those people didn't do anything, you still have a part of doing your own part. Kuna msemo mmoja unasemaga, nilikutana na mimi mmoja kwa sisi tuliookoka, inasema Holy Spirit doesn't only teach you to speak in tongues, he also teaches you to keep quiet, to maintain yourself and to know where pa kuongea, wapi pasipo kuongea. Na Holy Spirit akufundisha tabia mbaya, kwamba hapa mimi mpendwa, nimekuwa provoked, I must attack back. No. Holy Spirit ndio anayekushikilia na kuambia huu muda, dada, umeiona hiyo keki hapo, hamna kula, Ni mifano ambayo inanizunguka. So do not depend to get your personal strength from other people. That's why it's personal. Sawa? Lakini pia to be able kujipambania, maana ya personal strength pia ama umuhimu wa kuwa nayo ni kwamba it's to be able to kujipambania mambo makubwa na mazuri for you, knowing that you deserve better, having standards. Personal strength is to be able to say no. It's to be able to say hapana, I deserve more than this. Umeleta deal mezani, sio unaangalia unasema kiukweli, yani huyu ni Mungu tu, hata mngenipa 50,000 it's fine cause this is just good. Hapana, wewe ukiangalia unaona ni 50,000 unatakiwa kufanya. Shoga yangu. Kwa mimi nishone Mwananyamala. Ah, hapana. Ah, no, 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 no. Hapana. There are things ambavyo hata mimi my man knows I have my standards. Personal strength is to be able to have standards kwamba bwana mkimtaka Luvanda hela yake ni hii. Yani period. Wakati tunajua kuna ma MC wengi sasa hivi, si ndio? Lakini tumtolee mfano MC mmoja ambaye ni mkubwa sana na watu wengi mnamtakaga sana, Garabi. Garabi akija sasa hivi akikwambia mimi malipo yangu ni milioni 4. Down payment unaweza kuweka milioni 1,500,000 labda, si ndio mfano? Ukaja kwangu, alafu ulivyokuja kwangu mimi nikakwambia nyie mna shilingi ngapi? Ah, sasa sisi tulikuwa tumepanga 700,000 kwa sababu nina kiu, nitasema ah sawa 700,000. Ukimaliza kufanya hiyo kazi, kesho na kesho kutwa yule mtu atatoka, ataambia ulifanyaje na Najma, alifanyia shilingi ngapi? Ah, yule ana hata mambo mengi, anaweza kufanyia hata bure. Kashatoka alikulipa 700,000, anaenda kuambia ah, huyu anafanyaga hata bure. Bado hujui personal strength. Personal strength miongoni mwa thamani yako. You know your standards kwamba mimi hapa sivuki. Umewahi kukuta mtu anakuja anamlipa huyu wanamlalia bei, lakini wakienda kwa mtu mwingine hata akiwatajia milioni 10 watakesha, wataitafuta na wataipata. And trust me, people do not care. Hata kama utafika wapi, kaza mwanangu, wakazie. Yani you have to show them kwamba I have my standards, that's it. Hata kama utaumia umeikosa, they will remember you. Next time watasema no, huyu hapa she deserves more. Otherwise ama he deserves more. Next time utashangaa tena wanaambia ah, yule hata 200,000 yule haina noma. Wakati kuna mwenzako akimtaka watapambana. Ame build hiyo strength. Ame build hiyo kitu, yani ame build hiyo CV kwamba watu wanajua kwamba Anton is professional, you need him. First of all, hata kama mmekutana na nyinyi washikaji kiasi gani mlisoma wote kindergarten, you go to his office, you book an appointment and he talks to you. Mkimaliza, hata kama ni kweli watu wanaona kwamba MC wana njaa. This is work, man. Kuna watu wanalisha familia zao for that. So make sure that should be your personal strength. Your personal strength should. Yana personal strength inauma jamani. Kwenye kuijenga inauma kwa sababu kama hivyo yani unakaribia kupoteza dili. Lakini hey, nakaza, they'll give me. So having standards is very, very important. And people call it pride, but it's not pride. It's what you worked for. Umesweat, umepigika, umepambana. Remember the days ambazo ulikuwa huna hata nauli. Mungu anakupa kazi afu unasema nitafanya tu, haina shida, for free. No, hata Mungu huwa ana bargain. Yes, kwa sababu natoa fungu la 10. Nitachora. Nitatoa shukrani. Alafu kwa nini nifanye kazi ya milioni 1 nimtolee Mungu 10,000? Kwa hiyo baba, ada milioni 2 ili nikutolee 5,000. Unaongea na kuna bargain na Mungu. Hiyo ni somo la siku nyingine. Nitakuja niwapige pindi kwenye kanisa. Lakini pia the last thing, personal strength unaifeed na inatokana na pale ambapo you are doing the hard things, the things that zinakuirritate, the things that you hate, the things that why should I do this? Why? They are so uncomfortable. Inapatikana hapo. Just very short, mimi nimeanza journalism, sijasomea kokote na nilikuwa sio ndoto yangu, and I never even wished or prayed for that. Nilikuwa na umemsikia Halima, so mimi na Halima tulikuwa tunafanana sana our ndoto zetu. Wote tulikuwa tunataka kuwa Miss Tanzania, kushiriki and all that. Mimi kidogo mwili ulinikana, kwa hiyo mwenzangu mwili wake umekubali. Ila mimi mwili ulikana, Miss Tanzania na beti sio kweli. Kwa hiyo nikaona okay, ngoja tu niwaachie hao wenye hi Miss Tanzania. Lakini pia wote tukaanza kufanya flight attendant, yani kusomea kwenye masuala ya mashirika ya ndege. That was my dream. Mimi ndio nilikuwa vitu vyangu hivyo. And then baadaye nikajikuta nimeingia kwenye masuala ya kuzungumza na hadhara, public speaking.
Yaani mimi nawaambia jamani, mpaka nimekuja kujipata nyie. Na ndo maisha hayo, lazima ufanye vitu ambavyo hata uvielewi ili uje ukae sawa. Lakini vitu vyote hivi vilikuwa vinanijenga mpaka hapa siku nakuja kuambiwa na uongozi wa East Africa that we need you on board. Nilikuwa sina cheti, nimemaliza community development Mwalimu Nyerere, na nilimaliza certificate, nikaquit chuo, nikaondoka, nikakataa kusoma, nikaingia nikaokoka, nikaanza kumtumikia Mungu. Mama yangu akaona nimechanganyikiwa, yaani mambo yote lazima nimtaje mama yangu kwenye hilo. Yote haya yakatokea, lakini nimekuja nimekaa kwenye kile kiti cha dadaz. Actually that's my first job. Nimekaa pale, yani mara ya kwanza everybody was like, why are you so natural with this? Mimi nawaambia this is so uncomfortable, kwa sababu kufungua kipindi yani ilikuwa ni mpaka niende chooni kule nipige makelele. Ah, I don't want to do this today, I don't want to do this. Okay. Dakika nikwambia pale action. Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye Dadaz East Africa TV. Tumefurahi sana kuungana na wewe, lakini hapo unatetemeka miguu. I hate this job. I'm like, I hate this job. Mungu, I need another one. Wakati nitoka kuomba juzi, Mungu amenijibu, and no, I hate this. Mimi na katabia fulani kale ka, I'm fine. Maana kama wale wanajua kuliko mimi. Yaani ndio hapo kashida kangu. Na najua kwa kashida kapo kwa watu wengi. Sasa kuanzia leo hapo kashida kakome, fanya vitu vinavyokukwaza, vinavyokukera. Katikati ya hivyo vitu hivyo, there's a very big door. There's a very, very big door. Trust me. And there is nothing such as magic. You need to work hard. You need to make sure you're being uncomfortable every single day. Push yourself harder. There is nothing such as magic. Miracles happen when you're working. Mungu mwenyewe anakuambia fanya kitu, lakini at least yani unaomba kitu ulichonacho mkononi ni nini? Yesu alipokuwa yuko pale analisha wale watu, aliwaambia mna nini mkononi? That's what he asked, ndio? Akapewa the bucket with mkate and samaki. Alipoenda aliinua, alishukuru, but he had something. God doesn't give you something from scratch. He gives you from where you are. He adds up. That's what he does. So hata wewe anza kufanya kitu, anza kufikia sehemu. That's how it goes. Maswala ya money and everything, that shouldn't kill your strength. Personal strength yako inatakiwa iwe pale umesimama and you know that things are not going well. Mambo hayaeleweki, na elewa vijana tunapambana sana sasa hivi. Pilipili alisemaga, alichekeshaga watu hawajacheka. Kwa hiyo vitu vyote ni process. Kwa kumalizia, life is a process. Do not compare your life, your seasons and your environment na watu wengine. Hata hao ambao unaona ni bora na wana mambo mema, hata wao pia kuna mambo yanawaumiza kinyama katika huo ubora wao. Yule unayemwona anaendesha range, hata yeye kuna muda analia kwenye range yake. Yule ambaye unamwona anapanda bajaji, naye analia kwenye bajaji.